Wakati nikipitia mtandao wa TAMISEMI, yani tamisemi.go.tz, nikatazama takwimu mbalimbali zinazoihusu Tanzania. Ndani yake nakutana na makadirio ya idadi ya Watanzania kwa mwaka 2017 kwa mujibu wa NBS, ambayo inasoma idadi ya milioni 51,557,365, huku idadi ya mitaa ikisoma 4263, idadi ya vijiji ikiwa ni 12319, idadi ya kata ikiwa ni 3956, huku idadi ya vitongoji ikiwa ni 64384. Najikuta nawaza kwa sauti, hivi watu wote hawa katika vijiji na mitaa yao kwa pamoja, huduma za jamii zinawafikia kikamilifu? Tusiende mbali sana, hivi umeme tu wanapata kikamilifu kweli? Mtu mmoja aliyenisikia pembeni yangu ananiambia mpaka ikifika katikati ya mwaka 2022 tatizo la umeme Tanzania litakuwa ni historia. Namuuliza kiaje? Ananiambia mahitaji ya umeme wa Tanzania kwa sasa ni megawati 1180.53, huku mradi mpya mkubwa wa uzalishaji umeme wa Julius Nyerere utazalisha megawati 2115. Maana yake tutakuwa hatuna tena shida ya umeme na tutakuwa na umeme wa ziada. Wakati nikiasikia, mara napata taarifa ya kuwa kuna wahariri wa vyombo vya habari wanaelekea kutembelea mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere kule Rufiji. Nasema mimi ni nani nisiungane nao kupata maarifa? Safari ya wahariri ilianzia mkoani Morogoro, ambapo kabla ya yote tukafika kwenye kituo kinachotarajiwa kupokea umeme wa kuendesha reli ya kisasa ya SGR. Naambiwa vituo hivi vipo vinne kutokea Kinyerezi Dar es Salaam mpaka hapa Kingolwira Morogoro. Akili inaanza kufunguka namna miradi hii ilivyounganika kufanya kazi pamoja na mnyororo wake wa thamani.
Tutakuwa na umeme wa uhakika kwa sababu tutakuwa tuna vyanzo kama vitatu. Laini hii inatoka Kinyerezi inakuja hapa kama mnavyoona pale, tunaunganisha na laini ya Morogoro. Kwa hiyo tutakuwa tuna umeme unaotoka Morogoro kuja kwenye SGR, na pia tutakuwa tuna umeme unaotoka Kinyerezi kuja kwenye SGR. Ikatokea Kinyerezi kuna shida, Morogoro inafanya kazi. Na isitoshe kuna laini nyingine ambayo ni ya Ubungo ikapitia Kinyerezi, ambayo ndio laini hiyo hii ya hapa. Kwa hiyo ikatokea kuna shida pia, umeme unaweza kutokea Kinyerezi kutokea Ubungo moja kwa moja mpaka Kingolwira na kuingia kwenye traction power substations. Kwa hiyo hatutarajii kwamba itakuja itokee reli yetu ya kisasa haina umeme. Kwa hiyo mjue kwamba mpaka sasa hivi mradi huo una asilimia hiyo 99.
Naona wahariri wamekuwa na hamu sasa ya kufahamu mambo mengi. Tunaambiwa sasa kabla ya kwenda huko kwenye mradi wa umeme wa Julius Nyerere, kwanza tukapate kuelezea mradi wenyewe. Mara hao mpaka Morogoro mjini, mji kasoro bahari, wahariri katika ubora wao wakiyazoa maarifa.
Umeme wetu ni wa kutosha kabisa. Grid yetu uwezo wake ni megawatt 1604, lakini uwezo wa juu kabisa ambao umefikiwa, ambao ilikuwa tarehe 22 Disemba mwaka jana, ni megawatt 1180. Kwa hiyo ukiangalia ukitoa 1600 na 1180 ni karibu megawatt 400 ambazo zipo za ziada. Lakini zaidi sana kuwa na ziada hii haitoshi, ndio maana tunatekeleza mradi mkubwa wa Julius Nyerere tuwe na ziada kubwa. Lengo ni kwamba mpaka mwaka 2025 tuwe na angalau kiwango cha chini sana iwe 5000.
Pamoja na kuhamasisha na kutanua miundombinu ili tuweze kuwafikia wateja wengi, tuna soko vile vile, potential soko la nchi jirani. Na ndio maana kwamba nchi yetu tunajenga line za kutuunganisha na nchi majirani. Lengo ni kwamba tukiwa na umeme wa ziada tutakuwa na option either ya soko letu la ndani na vile vile soko la nje. Tutaweza kuuza kwenye nchi za mashariki mwa Afrika, vile vile kusini mwa Afrika pale ambapo miundombinu itakuwa imeshakamilika.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani akawatembelea wahariri na kuzungumza nao.
Na ili lihesabike bwawa kubwa duniani, lazima liwe bwawa linaloweza kuzalisha megawati kuanzia 2000. La kwetu linazalisha megawati 2115. Ndio maana tunaliita ni kati ya mabwawa makubwa 70 duniani. Hata makofi na hapa tunachelewa. Waandishi wa habari oye. Hizi ndizo taarifa nilitaka nyie mzipate.
Mpaka sasa kwenye investment za serikali kwa a single project, huu mradi ni wa pili kwa thamani ya fedha ambazo serikali inakwenda kutumia. Mnafahamu tuna mradi wa reli ya kisasa, Kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro tu tunakwenda kutumia trilioni 7 na ushee. Sasa mradi wa pili kwa investment kubwa ya serikali ni huu wa Rufiji au Julius Nyerere ambao ni trilioni 6.5 mpaka sasa na ushee.
Masud Kipanya ni mmoja kati ya wanahabari waandamizi ambaye alikuwa mshiriki wa safari hii. Yeye anasema hakika amefunguliwa macho.
Kupitia kikao hiki, kupitia uwasilishaji ambao umefanywa hapa na wawasilishaji waliowasilisha leo, nimeona kumbe kuna mikakati mikubwa sana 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 ambayo inafanywa na TANESCO katika kuboresha huduma zao. Nilichofurahia kikubwa ni kwamba sisi tuna njia kadhaa za kupata umeme. Tuna vyanzo, tuna umeme ambao unatumia maji, tunaupata umeme kupitia maji, tuna umeme ambao tunapata kupitia gesi asilia na vyanzo vingine vingine. Sasa asilimia nyingi za umeme ambao tunautumia sisi ni ule ambao unatokana na gesi asilia, karibu asilimia 56.
Kupitia semina hii nilipata kufahamu mambo mengi yanayohusu matumizi ya umeme nyumbani. Nikafahamu ni kwa namna gani watumiaji wa umeme wanakuwa na utofauti katika matumizi.
Mteja anayetumia umeme uniti 1 hadi 75 kwa mwezi, yule anakuwa kwenye tarifu tunaita D1. Kwa hiyo na bei ya umeme ni shilingi 100 kwa unit. Mteja ambaye atatumia uniti zaidi ya 75 hadi uniti 7500, yule anakuwa kwenye tarifu 1. Tarifu 1 bei yake ni shilingi 292 kwa unit.
Baada ya darasa kubwa la maarifa, sasa safari inaanza kuelekea eneo la mradi wa uzalishaji umeme la Julius Nyerere. Zaidi ya kilomita 130 za milima na mabonde, uzuri wa asili kupitia uoto wa asili na mito inayopendezesha mkoa wa Morogoro ilikuwa ni utalii kabla ya kuingia kwenye mbuga ya Mwalimu Nyerere iliyotuchukua kilomita kadhaa mpaka kufika eneo la mradi. Hakika ulikuwa ni wakati mzuri kwa wahariri. Hili ni eneo linapojengwa bwawa la kuzalisha umeme la megawati 2115 la Julius Nyerere. Eneo hili lote lilikuwa ni mto umekatiza hapa, lakini baada ya kujengwa handaki mchepuko lenye urefu wa zaidi ya mita 700 diversion tunnel, sasa maji huingia hapa na hupita kwenye handaki hili na kutokea upande wa pili kisha kuendelea na safari yake. Eneo la katikati sasa linabaki kavu na kazi ya kuchimba na kutengeneza kuta za bwawa inaendelea.
Sasa ujazo wa bwawa ni mita za ujazo bilioni 33 hivi, na litakwenda kilomita 100 kwenda huko juu, urefu wake kwenda huko juu, na mapana yake papana zaidi kuliko pote, unakwenda nayumba namna hii ni kilomita 25. Kwa hiyo ni ziwa hili, ni ziwa.
Johari Kachwamba ni meneja uhusiano wa TANESCO. Anasema wahariri ni watu muhimu zaidi katika kufikisha ujumbe na taarifa katika jamii. Hivyo waliona umuhimu zaidi wa kuwapa elimu katika mradi huo.
Wahariri ndio wajumbe wa pamoja na waandishi wa habari ndio watu ambao wanapeleka taarifa mbalimbali ambazo zinatoa maendeleo ya miradi ambayo inatekelezwa na TANESCO pamoja na taasisi zingine za serikali na taasisi binafsi. Kwa kuwa wao ndio mabalozi wa taarifa hizi, ni vyema kwanza wazipate kwa uhakika, lakini vile vile wafahamu kitu gani wanazungumzia.
Uzalendo ni jambo lililohubiriwa sana kwa kipindi cha hivi karibuni, na hapa nakutana na baadhi ya wafanyakazi wa Tanzania wanaofanya kazi katika mradi huu. Bila hiana wananipa mawazo yao.
Mradi huu umenisaidia kwa mambo mengi sana. Kwanza nimepata experience ya kazi kutokana na mradi huu. Alafu vile vile nimekutana na mambo mengi, changamoto nyingi. Na vile vile kikubwa zaidi, kwanza huu mradi ni wa kwetu wa Tanzania. Pili ni mradi unaleta maendeleo kwenye nchi yetu. Na ndio maana tuko hapa, tuko porini, tumejificha huku, tumeacha familia zetu huko ili tuweze kufanya kazi.
Sasa kama mimi Mtanzania najisikia vizuri sana kufanya kazi katika mradi huu wa umeme, kwa sababu cha kwanza nimekuwa exposure katika mradi mkubwa sana Afrika.
Hakika tulipata nafasi ya kuzunguka maeneo tofauti kwenye mradi huu, Na moja kati ya maeneo muhimu tuliyopitishwa ni katika mahandaki haya yatakayopitisha maji kuelekea kwenye mashine za uzalishaji. Hata hapa juu tulipokaa tunaambiwa kutakuwa ni eneo la maji. Nikaambiwa pia eneo hili kutajengwa daraja la kudumu la mita 250, acha hili la muda tunalopita sasa, ingawa nalo lina ubora. Humu ndani pia kuna viwanda vidogo vidogo ili kuhakikisha kila kitu kinapatikana hapa, na kimojawapo ni kiwanda cha kokoto na zege.
Simenti inakuwa kwenye masailo, mchanga ndo kama vile unavyouona, na kokoto zipo hapo kama unavyoziona, zinachanganywa, inapatikana zege, inachukuliwa kwenye malori, inapelekwa kwenye ukuta wa bwawa. Kwa hiyo hii ndo crushing and batching plant. Na hii crushing plant inazalisha tani 800 kwa saa za kokoto. Na hii batching plant ina uwezo wa kuzalisha cubic mita 320 kwa saa.
Eneo la mwisho nitakalokuonyesha kwa leo ni hili. Hapa ni eneo linalotarajiwa kupokea umeme wote utakaozalishwa na mradi huu kabla ya kupelekwa kwenye gridi ya taifa. Wanaliita switchyard. Tunaambiwa kazi kubwa imeshafanyika.
Hapa hii eneo la switchyard ndio mahali ambapo umeme kutoka kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere ukishazalishwa unakuja hapa kwenye kituo hiki, na kituo hiki ndicho hufanya kuupeleka katika gridi ya taifa kwa matumizi ya nchi nzima.
Nikataka kujua baadhi ya wahariri wanaizungumziaje ziara yao, kuna walichojifunza.
Yale ambayo tulikuwa tukielezwa tukisikia kutoka kwa viongozi, leo tumeyashuhudia wenyewe na tumeona jinsi ujenzi unavyoendelea kwa kasi na ahadi ile ambayo walisema kwamba huu mradi unakwenda kuisha Juni 2021 22 ni dhahiri shahiri kwamba huu mradi unakwenda kuisha kwenye huo muda, kwa sababu tumeshuhudia namna ujenzi unavyoendelea, kasi iliyopo, vifaa walivyonavyo hawa watu na nguvu walionayo kubwa, hasa hawa makandarasi wa Kitanzania, kwa kweli wanaitendea haki nchi.
Wakati ule sikuona nini ambacho kitafanyika, lakini ziara ya leo imenifundisha vitu vingi na imenipa uhakika wa kwamba kweli Tanzania tunapiga hatua kubwa sana. Huu mradi ni mkubwa sana na nimeshuhudia mambo makubwa ambayo sikuyatarajia. Mara nyingi nilikuwa napewa nadharia kwenye ramani na nini, lakini leo kila swali ambalo niliuliza nimejibiwa kwa vile ambavyo nilikuwa naelewa.
Hakika ziara yangu na wahariri imekuwa na mafanikio makubwa na elimu iliyotukuka. Sasa kwa wale wanaonunua bando na kuzodoa mradi kama huu, kwa kweli wanahitaji kufanya ziara huku, wanahitaji kupata elimu hii. Lakini sina shaka kupitia kwa wahariri hawa habari zitawafikia kikamilifu.